We, the people, will not be bullied.
Sisi kama raia wa Marekani hatukubali haya wala kushurutishwa, na nina matumaini kuwa tutaibuka washindi, na ushindi huu hautakuwa wangu pekee, bali ni ushindi kwa Marekani na raia wake.
My friends, I'm confident we'll emerge victorious. But this will not be my victory alone or our victory alone. It'll be a victory for the American people, for our democracy, for America. So once this election is finalized, it'll be time for us to do what we've always done as Americans, to put the harsh rhetoric of the campaign behind us, to lower the temperature, to see each other again, to listen to one another, respect and care for one another, to unite.
Na mara tu baada ya uchaguzi huu utakapokamilika, itakuwa jukumu letu kurejea yale ambayo tunafahamu vyema, kupunguza uhasama, kupendana, kuheshimiana na kuponya makovu ya kampeni na kuja pamoja kama taifa, na nafahamu hili halitakuwa rahisi.
I know this won't be easy.
Hata hivyo, huku zoezi hilo la kuhesabu kura likiendelea, Rais Donald Trump amesema kuwa anawasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo kutoka majimbo ya Michigan na Pennsylvania. Trump anataka zoezi hilo la kuhesabu kura kusitishwa, akidai kuwa chama cha Democratic kinapanga njama ya kuiba kura. Akiongea mjini humo, mwanao wa kiume Rais Trump, Eric Trump, amesema babake tayari amewatuma mawakili jimboni humo kupinga matokeo hayo. Bila kutoa ushahidi wowote, Eric alishtumu chama cha Democratic kwa kuhusika na wizi wa kura na kukariri kuwa babake hakuwa na budi ila kuwasilisha kesi hiyo mahakamani.
We're going to win Pennsylvania, but they're trying to cheat us out of it because they know it's their only path to victory.
Ikiwa Biden atashinda katika jimbo hilo pamoja na majimbo mengine ya Michigan na Pennsylvania, atakuwa amepata idadi ya wajumbe wanaohitajika ili kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais nchini Marekani.
They know it's the only path to victory. And so we came here today. We met with all our lawyers. We are going to file suit in Pennsylvania. It's a shame that we have to do that. It's the last thing that we, and it can't happen. It simply can't happen. It's not fair. This isn't.